Assalamu alaikum. Al-lughatul arabiyya, lugha ya Kiarabu. Ad-darsu sadisu, somo la sita. Leo tupo somo la sita kwenye kitabu chetu na mwendelezo wa somo letu la lugha ya Kiarabu. Somo letu la sita, mada yake au maudhui yake inasema al-ajhizatu al-elektroniya. Al-ajhizatu al-elektroniya, vifaa vya umeme. Vifaa vya umeme. Al-ajhizatu maana yake vifaa, al-elektronia umeme. Kwa hiyo vifaa vya umeme. Kwa vifaa vya umeme hapa ni vile vifaa ambavyo au vitu ambavyo vinatumia umeme, labda pasi, simu, kompyuta, TV, hivi vyote vinaingia katika nini? Vifaa vya umeme. Kwa hiyo hii ndiyo mada ya somo letu la leo, somo la sita. Naam, tunalianza somo letu la sita. Hapa kuna mazungumzo kati ya Amir na Sufyan. Amir na Sufyan wanafanya mazungumzo. Kwa katika mazungumzo haya sisi tutajifunza vitu mbalimbali. Tutavijua vitu ambavyo, vifaa ambavyo vinatumia umeme. Ajihizatun elektronia, vifaa ambavyo vinatumia umeme. Tutajifunza hapa, tutajua kompyuta inaitwaje, simu inaitwaje na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo katika haya mazungumzo sio kwamba tunasoma tu, tunasoma ili tujifunze, tuvijue vitu mbalimbali, tujue sentensi mbalimbali kwa lugha ya Kiarabu. Kisha tukishaelewa tunazihifadhi kichwani, baadaye tunazitumia katika kuzungumza. Amira anamwambia Sufyan, taala ya Sufyan, njoo ewe Sufyan. Taala, au mtu ukimwambia njoo tunasema taal, ile herufi ya mwisho ambayo ni lam unaitia sakna, unasema taal au useme taala, sawa eh? Kwa sababu unasimama, ni mwisho wa neno. Kwa hiyo hapa kwa kuwa tunaunganisha tunasema taala ya Sufyan, njoo ewe Sufyan. Hatusemi taal ya Sufyan, taala ya Sufyan. Tukisimama kwenye hili neno moja tu tunasema taal, ndio lam tunaitia sakna, lakini tunaunganisha mbele kuna maneno mengine tunasema taala, taala ya Sufyan, njoo ewe Sufyan, sawa eh? Amir anamuita Sufyan anamwambia ayumkinuka antusaidani min fadhlika, je, unaweza kunisaidia tafadhali? Ayumkinuka antusaidani, je, unaweza kunisaidia min fadhlika, na kuomba au tafadhali au na kuomba, sawa eh? Min fadhlika, please, tafadhali au na kuomba. Narudia, taala ya Sufyan, njoo ewe Sufyan. Ayumkinuka antusaidani, je, unaweza kunisaidia? Ayumkinuka antusaidani, je, unaweza kunisaidia? Min fadhlika, na kuomba au tafadhali. Sufyan anajibu labbaika, nimekuitikia, yani kwamba nipo tayari kukusaidia. Labbaika, nimekuitikia. Sufyan anajibu hivyo. Ayu khidma, msaada gani au huduma gani ambayo unahitaji? Sufyan anamuuliza Amir, ayu khidma, msaada gani unahitaji? Sawa eh? Au huduma gani unahitaji? Khidma, huduma au msaada, yote sawa tu. Sufyan anasema labbaika, nimekuitikia, nipo tayari kukusaidia. Ayu khidma, huduma gani unahitaji? Amir anasema, anajibu Amir, hal indaka hasubun, je, una kompyuta? Kompyuta kwa Kiarabu inaitwa hasubun. Sufyan Amir anauliza, narudia tena hapo, Amir anauliza, anasema hal indaka hasubun, je, una kompyuta? Amir anajibu lau samahta Anajibu Sufiana anajibu naam, ndiyo. Indi hasubun, ninayo kompyuta. Sufiana anajibu naam, ndiyo. Indi, ninayo au nina mimi, hasubun, kompyuta. Sawa eh? Indi hasubun, ninayo kompyuta. Amiri anasema lau samahta, na kuomba, astairuhu, niyazime. Lau samahta, na kuomba, astairuhu, niyazime. Yaani hiyo kompyuta yako niyazime, kwamba niichukue afu nitairudisha. Narudia, lau samahta, na kuomba, astairuhu, niyazime. Uridu, ninataka, uridu, ninataka, an aftaha, kufungua, an aftaha, kufungua, baridi al elektroniyi, baridi al elektroniyi, ninataka kufungua email, barua pepe kwa Kiswahili si ndio inaitwa barua pepe, email. Narudia hapo, Amir anasema lau samahta astairuhu, na kuomba niazime. Uridu, ninataka, an aftaha, kufungua, baridi al elektroni, ninataka kufungua email au barua pepe. Huyu Amir anataka kufungua email kupitia kwenye nini? Kwenye kompyuta ya Sufian. Sufian anasema tafadhal, chukua. Tafadhal, yani tafadhal ni neno la kuruhusu, kwa maana kwamba anamruhusu. Au mtu anaweza akakuomba ruhusa, mfano mwalimu anaomba ruhusa na mwanafunzi. Ya ustadh, afwan ya ustadh, samani ya ustadhi, astadhinuka, na kuomba ruhusa, uridu an adhhaba, ninataka kwenda ila alhammam, chooni. Mwalimu anaweza akamwambia mwanafunzi tafadhal, sawa, kwa maana kwamba kamruhusu, anamwambia nenda, tafadhal ni neno ambalo linatumika katika kuruhusu kitu. Sufiana anasema tafadhal, chukua, ya akhi, ewe ndugu yangu, bikulli sururi, kwa furaha zote. Tafadhal ya akhi, chukua ewe ndugu yangu, bikulli surur, kwa furaha zote, kuwa na amani, chukua kompyuta. Amir anauliza ma hiya kalimatul mururi, ma hiya kalimatul mururi, ni lipi neno la siri? Amiri kashapewa ile kompyuta aitumie, afungue email. Sasa kompyuta ina neno la siri, ina password. Kwa hiyo Amiri anauliza ma hiya kalimatul mururi, ma hiya kalimatul mururi, ni lipi neno la siri? Ni lipi neno la siri? Kalimatul mururi manake neno la siri, password au passcode. Sawa, eh? Kalimatul mururi. Kwa ni vitu ambavyo muhimu kujifunza hapa na kuvichukua kuviweka kichwani. Sufiana anajibu intadhir lahadha, subiri kidogo. Saaktubuha laka, saaktubuha laka, nitakuandikia. Anataka amwandikie hiyo nini password. Sufiani, narudia, Sufiani anajibu intadhir lahadhatan, subiri kidogo. Intadhir maana yake subiri, lahadha kidogo au muda mchache. Intadhir lahdhatan, subiri kidogo. Saaktubuha laka, nitakuandikia. Yaani anakusudia kwamba atamwandikia hiyo password. Amir anaongea, hal indaka hisabun fi Facebook, je, una akaunti Facebook, kwenye mtandao wa Facebook? Hal indaka hisabun, je, una akaunti? Hisabun manake akaunti, sawa eh? Hal indaka hisabun, je, una akaunti fi Facebook, kwenye Facebook? Au mtu anataka kumuuliza je, una akaunti TikTok? Unamuuliza hal indaka hisabun fi TikTok, je, una akaunti TikTok? Hivyo Sufiana anajibu naam, indi, ndiyo ninayo. Naam, ndiyo, indi, ninayo akaunti kwenye Facebook. Sawa eh?
Haina haja kusema naam indi hisabun fi Facebook. Maneno yale ambayo yametumika kuulizwa yeye haina haja kuyarudia. Unasema tu naam, ndio, indi ninayo. Yaani hapo anakusudia anayo akaunti kwenye Facebook. Haina haja kujibu naam indi hisabun fi. Unarudia tena maneno yale yale, haina haja. Amir anasema ma rakmu hatifika, ni ipi namba ya simu yako? Ma rakmu hatifika, ni ipi namba ya simu yako? Rakmu namba, hatif simu, ka yako, hiyo kaf mwishoni. Hatifun manake simu. Ma rakmu hatifika, ipi namba ya simu yako? Sufiana anajibu hizo hapa, amemtajia namba zinasoma huku kuanzia kushoto, kama namba za Kiswahili unaanza huku kushoto. Kushoto hapo kuna sufuru, thamania yani sifuri, afu kuna nane, kuna wahid, kuna moja kuendelea. Hizo ndo namba za simu amempa Sufiana, amempa Amir. Amir anasema khudh hasubaka, chukua kompyuta yako. Khudh, chukua, hasubaka, kompyuta yako. Jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Khudh hasubaka, khudh hasubaka, chukua kompyuta yako. Jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Sufiani naye anasema wa jazakallahu khaira, na wewe pia Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Wa jazakallahu khaira, na wewe pia Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Kwa hiyo muhimu kuzingatia na kuhifadhi haya maneno, majina ya vitu, kuhifadhi kichwani ili tuweze kuitumia katika kuzungumza. Uwezo ukazungumza lugha ya Kiarabu au lugha yoyote ukaishia tu kusoma maneno yakaishia kwenye kitabu, Hutaweza kuzungumza. Kompyuta utaijuaje? Utaitamkaje kompyuta kwa Kiarabu wakati haujahifadhi kichwani? Unaona? Kwa hiyo lazima kuhifadhi hivi vitu ambavyo tunavyojifunza. Darasa letu linaishia hapa kwa leo. Tukutane katika mwendelezo wa darasa zetu zingine zinazofuata na masomo mengine. Darasa za nyuma zipo YouTube zinapatikana.